Zaidi ya habari.
Mdahalo kati ya makamu wa rais wa zamani Kamala Harris na rais wa zamani Donald Trump ulianza kwa kupeana mikono na kumalizika kwa wagombea wakichora picha mbaya kuhusu uongozi wa kila mmoja. Kila mmoja akimwelezea mwenzake kuwa hastahili kuchaguliwa. Trump na Harris walibadilishana cheche za maneno kwa zaidi ya dakika 90 Jumanne hii. Wawili hawa walikuwa na majadiliano hafifu kuhusu sera na walijaa mashambulizi binafsi. Trump alijaribu kumuonesha Harris kama mgombea wa mrengo wa kushoto ambaye angeweza kuendeleza sera za mipaka wazi na kukamata silaha za watu, akijaribu kumhusisha na Rais Joe Biden, akiwachora kama wanasiasa wanaofanana. Harris alijibu kuhusu ufanisi wa Trump katika ofisi na kumwelezea kuwa ni aibu. Alijaribu pia kumpuuza rais wa zamani kama kipande cha dhihaka. Katika sehemu kadhaa alionekana akijizuia kucheka wakati Trump akizungumza.
In Minnesota, she went out. Wait a minute, I'm talking now. If you don't mind, please. Does that sound familiar? She went out. She went out.
Hata wataalamu kwenye vituo vya habari vya kihafidhina kama Fox News waliona kuwa Harris alimfanya Trump kuwa na wasiwasi, na katika dakika zilizofuata baadaye, baada ya mdahalo, nyota wa Cops Taylor Swift alitangaza kumuunga mkono Harris. Haya ni mambo machache kutoka kwenye mdahalo huo. Mkutano wa kwanza kati ya hawa wagombea wawili katika wakati mmoja, Trump angeweza kuzungumza kuhusu uchumi na wakati mwingine angezungumzia mabomba, baadaye angezungumza kuhusu huduma za afya. Katika wakati mwingine angezungumza uhamiaji, yaani Trump alishindwa kubaki kwenye ujumbe mmoja wakati wote wa mdahalo. Majibu yake hayakuwa na umakini na alionekana kuwa na wasiwasi zaidi na kumshambulia Harris. Mara kwa mara alirudi tena kwenye mada ya uhamiaji akitumaini kupata pointi kwa kuonesha rekodi ya Harris juu ya swala hilo. Katika sehemu kadhaa pia alizungumzia uongo kwamba wahamiaji na wakimbizi wa Haiti mjini Springfield huko Ohio wanakula wanyama wanaofugwa na watu, pets. Huko Springfield wanakula mbwa, watu walioingia huku wanakula paka, alisema. Maafisa wa jiji hilo walipuuza taarifa hizi na kudai kuwa si kweli. Makamu wa rais pia alisisitiza juu ya Republican na wasaidizi wake wa zamani mgeuka Trump baada ya kushinda urais wa mwaka 2016. Kwa kuiga kutoka mkakati wa Trump, Harris alimuita mgombea wa Republican dhaifu. Alirejesha tuhuma za Trump kwamba dunia itacheka kwa uongozi wa Marekani. Inafahamika vyema kwamba madikteta wanatamani uwe rais tena, Harris alimwambia Trump. Aliongeza kwamba ni wazi kuwa wanaweza kukudanganya kuonesha upendeleo na fadhila, na viongozi wengi wa kijeshi ambao umefanya nao kazi wameniambia wewe ni aibu.
And it is absolutely well known that these dictators and autocrats are rooting for you to be president again because they're so clear. They can manipulate you with flattery and favors. And that is why so many military leaders who you have worked with have told me you are a disgrace.
Kuhusu huduma za afya, Trump alisema Harris anataka kila mtu awe na bima ya serikali, ingawa Harris hapo awali alieleza kuunga mkono huduma za afya za serikali kwa umma. Alibadilisha msimamo wake wakati wa kuwania urais mwaka 2020. Tuhuma za Trump katika mdahalo zinajumuisha katika mkakati wake mkubwa wa kampeni ya kudai Harris ni radical wa mrengo wa kushoto. Wataalamu wanasema mkakati huo unalenga kuhamasisha wapiga kura huru kutoka kumsaidia. Trump anamchora Harris kama mpotoshaji wa majibu yake. Rais huyo wa zamani anajitahidi kumuonesha Harris kama mwenye mrengo wa kushoto zaidi kuliko alivyokuwa. Alifikia wakati mpaka akamuita masisti. Alimwambia, unapanga kukamata kila silaha ya mtu. Harris alijibu. Trump alisisitiza kwa kuwa angekuwa madarakani vita dhidi ya Palestina na Israel vingekoma. Pia alimtuhumu Harris kuwa anaichukia Israel. Mbali na hapo, Trump alisema kuwa uongo kwamba utawala wa Biden uliondoa vikwazo kwa Marekani dhidi ya Iran.
She hates Israel. At the same time, in her own way, She hates the Arab population because the whole place is going to get blown up. Arabs, Jewish people, Israel. Israel will be gone. It would have never happened. Iran was broke under Donald Trump. Now Iran has $300 billion because they took off all the sanctions that I had. Iran had no money for Hamas or Hezbollah or any of the 28 different spheres of terror. And they are spheres of terror, horrible terror. They had no money. It was a big story, and you know it. You covered it very well, actually. They had no money for terror. They were broke. Now they're a rich nation. And now what they're doing is they're spreading that money around. Look at what's happening with the Houthis and Yemen. Look at what's going on in the Middle East. This would have never happened. I will get that settled and fast, and I'll get the war with Ukraine and Russia ended. If I'm president-elect, I'll get it done before even becoming president.
Kwa zaidi ya miaka miwili baada ya uvamizi kamili wa Ukraine, kumekuwa na utofauti mkubwa namna ya kukabiliana na vita hiyo, huku vyama viwili vikubwa vikiwa na mtazamo tofauti, na mtazamo huo umeonekana kwenye mdahalo kati ya Trump na Harris. Trump akitaka vita imalizike, huku Harris akilenga kuisaidia Ukraine kukabiliana na vita hiyo. Donald amemlaumu rais wa zamani Joe Biden kwa kusema aliacha vita kati ya Ukraine na Russia na mpaka sasa watu wengi wamepoteza maisha, huku akidai angekuwa madarakani vita hiyo ingekoma ndani ya masaa 24. Harris alizidi kumshambulia Trump na kumwambia kuwa anasema vita ingeisha ndani ya masaa 24 kwa sababu angeikatia tamaa tu.
I believe the reason that Donald Trump says that this war would be over within 24 hours is because he would just give it up. And that's not who we are as Americans. Let's understand what happened here. I actually met with Zelensky a few days before Russia invaded, tried through force to change territorial boundaries, to defy one of the most important international rules and norms, which is the importance of sovereignty and territorial integrity. And I met with President Zelensky. I shared with him American intelligence about how he could defend himself. Days later, I went to NATO's eastern flank, to Poland and Romania. And through the work that I and others did, we brought 50 countries together to support Ukraine in its righteous defense. And because of our support, because of the air defense, the ammunition, the artillery, the javelins, the Abrams tanks that we have provided, Ukraine stands as an independent and free country. If Donald Trump were president, Putin would be sitting in Kyiv right now. And understand what that would mean, because Putin's agenda is not just about Ukraine. Understand why the European allies and our NATO allies are so thankful that you are no longer president and that we understand the importance of the greatest military alliance the world has ever known, which is NATO, and what we have done to preserve the ability of Zelensky and the Ukrainians to fight for their independence. Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland. And why don't you tell the 800,000 Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch.
Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint. Mimi ni Rausat Swedi.